Watoto ni taifa la kesho na wana haki zao zinazotambulika, na endapo watakosa haki hizo kwa namna moja ama nyingine, ni wazi wanaingia katika kundi la watoto wanaoishi katika mazingira magumu, ambao ni matokeo ya wazazi, walezi pamoja na jamii kushindwa kuwajibika katika malezi bora kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo wazazi kutoishi pamoja na hali duni ya maisha. Jiji la Dodoma kama yalivyo majiji mengine nchini linakabiliwa na wimbi la watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu maarufu kama watoto wa mitaani, ambao wanaonekana mchana wakizunguka na kuombaomba. Ukipita katika jiji la Dodoma nyakati za usiku utabaini kwamba watoto hawa baada ya kumaliza kuomba mchana hulala katika maeneo mbalimbali ikiwemo mtaa maarufu wa maduka ya One Way na nje ya ukumbi maarufu wa muziki unaofahamika kama NK. Wakiwa wameshalewa kilevi aina ya gundi, watoto hawa wanaelezea sababu zilizowafanya kuondoka nyumbani na kuamua kuishi mtaani.
Naitwa Rajabu,
Rajabu kutoka wapi?
Mwanza.
Umetokaje Mwanza mpaka kufika hapa Dodoma?
Nilikuja na basi kwa kudandia.
Haya maisha unayoishi hapa, changamoto zake ni zipi?
Haya maisha changamoto mbaya. Kwanza huku wanaoneana, uonevu mwingi, umeona, kupigwa pigwa sana, kula ndo hivyo shida, umeona. Mimi ningependa kusaidiwa kwanza nisome, nimalize chuo kikuu, alafu nipate kazi yangu ya maana ili niweze kusaidia maendeleo ya jamii.
Jumanne umetokea wapi?
Kizota.
Kizota unaishi na nani?
Nakaa na mama. Natafuta maisha tu.
Huwa huko mjini unakuja kufanya nini?
Kuja kuvuta gundi.
Gundi nakusaidia nini?
Nisaidie kitu chochote.
Ukivuta wewe unajisikiaje?
Najisikia mambo ya kulewalewa.
Huwa unajisikiaje kuwepo katika eneo hili wakati mama yuko nyumbani?
Moshi mdomoni. Maisha mabaya.
Kwa nini uko hapa na uko kwa bibi Chamwino?
Yaani kupishana pishana na wazazi.
Umepishana kivipi?
Ukichelewa usiku kama hivi, kwa mfano mazoea mtaani, kurudi usiku, tembea tembea, kurudi usiku, washangaa bakora wanakula. Mtu unapita hivi.
Wewe umesoma mpaka darasa ngapi?
Mimi na tatu.
Kwa nini umeacha shule?
Kwa mfano yani hivi unakaa pale watoto wa huku mjini sasa kutamanisha hela hela. Unatamania unakumbuka na wewe.
Wazazi katika eneo hilo la Mji Mpya ambao wamekuwa wakiwashuhudia watoto hao wakitoka katika mihangaiko yao na kuja kujipumzisha katika eneo hilo majira ya usiku, wanaelezea mazingira ya watoto hao.
Ni kweli ni mazingira magumu sana, lakini changamoto waliokuwa nayo watoto ni kwamba wazazi wao ya, lakini huwezi kusema wazazi wao kwa sababu wazazi wao wenyewe wanaweza kusababisha mazingira yakawa magumu kwa wao watoto. Kwanza hawawafuatilii, kwa sababu mzazi akishaamka asubuhi anaenda kufanya shughuli zake, akishaenda kufanya shughuli zake, wale watoto wanawacha nyumbani, wale watoto wanakuwa hawajapata chakula. Kwa hiyo atapokuwa hapati kile chakula, lazima aende mitaani.
Sio kila mtoto anakuwa na shida kama wanavyojieleza wao eti kuwa na shida. Kuna watoto wengine wanajitakia tu haya matatizo, wanaiga makundi ya kufata. Si umeelewa? Yaani nachoambia wazazi na mimi pia mzazi na watoto kama hawa. Yaani wazazi natakiwa watafuatilia watoto wao. Yaani hivyo wafuatilie watoto wao, ikiwezekana wachukue watoto wao wawapeleke hata kwenye vitengo yani muhimu vya kuweza hata kuwawajibisha watoto, wapelekwe kwenye polisi au nini, watoto wao wakawajibike. Kwa sababu hivi watoto wao kwanza kuna shida nyingi wanaleta.
Kuna usemi usemao mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na kwa kuwa mtoto ni taifa la kesho, watoto hawa wanatengeneza taifa la namna gani? Sharifa Mdeme, Clouds TV.